1951 nikiwa kwamba katika wilaya hii ya Rufiji.
Mm.
Asante sana. Naitwa Yusuf Saidi Konge Mwipi, kwa jina maarufu ni Konge.
Mm.
Mimi nilizaliwa Mohoro katika kijiji kimoja cha Ruende tarehe 2 mwezi wa pili 1948.
Sawa.
Shule nilianza shule primary school mwaka 1961 kijiji cha Ndundu, ambayo zamani ndio hii Ikwiriri.
Eh. Mm.
Nilikuwa nakaa kijiji kimoja Kiuki, nikawa nasoma pale Ndundu.
Mm. Yeah. Yes.
Bahati nzuri nikapata bahati ya kwenda middle school mwaka na 64, nikaenda Utete nikamalizia Utete middle school wakati ule.
Sawa sawa.
Baada ya pale okay.
Mm.
Baada ya pale maisha sasa ya kimichezo nilianzia toka nikiwa primary, baadaye nikaenda au kwa middle school nikawa nacheza mpira.
Yep. Mm.
Baada ya kumaliza pale kwa elimu ya middle school au ya msingi, nikawa sasa nikajishirikisha na masuala ya kimichezo.
Mm.
Nilikuwa maarufu yule Yusuf Nge, katika wilaya nimewahi kucheza nikifikia mpaka kucheza ngazi ya wilaya.
Mm.
Unaona, baada ya hapo nikawa tena nikajiunga na waamuzi, ni katibu wa kwanza wa Frati wilaya ya Rufiji wakati huo tulikuwa tunaitwa, na ndio niliowatengeza hao akina Mbilaya, akina Maupa
Mm. Wazee wa kutembea na visu we.
na wengine wengine wakati ule kabla ila haijavunjika haijagawanyika.
Sasa. Mm.
Tulikuwa na vijana wengi tu kutoka Kibiti, Bungu, wapi wapi, wana michezo walikuwa wengi tu.
Mm.
Kwa hiyo tulianza mazoezi pale, baadaye nikajiunga na timu ya afya.
Yeah.
Kutoka afya, afya ikavunjwa ikaanzishwa na Kurugenzi.
Mm.
Ya Kurugenzi nilichezea sana nikiwa kama striker wakati ule.
Sasa. Sasa.
Mimi naitwa Wesu Shaha Muhenga, mzaliwa wa Mtanange,
Mm. Mm.
Rufiji. Mimi nimezaliwa mwaka 1958.
Mm. Mm. Mm.
Nimepata elimu yangu ya msingi kwenye shule ya msingi Ikwiriri ambayo sasa hivi inafahamika kwa jina la FDC.
Yeah.
Pale nilipopata elimu yangu ya msingi. Baada ya kumaliza mwaka 75, mwaka 76 nikapata mafunzo ya ualimu ya vyuo na niliendelea nao mpaka nikapata ajira kwenye kipindi cha miaka ya 80 80. Nikaenda Kigurunyembe kwenda kuongeza elimu, lakini sikufanikiwa katika mtihani ule wa form 4. Nikarudi tena nikawa nasoma masomo nje ya vyuo. Nikasoma pale Vikindu, fanya mtihani pale nikafanikiwa kupata daraja la kwanza. Lakini sasa huku mbele tulipokuwa tunakwenda nao ukaona nikataza.
Yeah.
Lakini historia yangu kimichezo, nilikuwa nacheza lakini sio mpira wa haja, isipokuwa nimeshiriki sana kutengeneza wachezaji shuleni. Naweza nikasema matunda mengine ambayo mpaka sasa hivi yako nje angani, manake nikiwa na maana hiyo. Nimemtengeneza mchezaji anaitwa Yusufu Muhiru wakati akiwa shule ya msingi Mgomba. Nimemtengeneza mchezaji anaitwa Mahimbo aliyetokea vile vile shule ya msingi Mgomba. Wale wamepita mikononi mwangu na mimi shule ya msingi pale Mgomba. Lakini wakati huo nimeshapitia kwenye FRAT, chama cha mpira wa miguu wilaya ya Rufiji, nikiwa nimeshika nyadhifa mbili kubwa. Kuna mwaka wa kwanza nilishika nafasi ya ukatibu, nikakaa pale kwa kipindi cha miaka 3. Nilipomaliza kipindi hicho nikarudia tena kugombea, nikafanikiwa kwa wadhifa wa mwenyekiti. Mwenyekiti ilipofika mwaka 2012.
Ah, sawa.
Unajua sasa nimeshughulika kukisajili chama cha mpira wa miguu.
Ne.
Moja tu kulikuwa na timu moja tu ya ujamaa ambayo ikatoka pale, na kingine nitaka kuongezea tu, ilikuja kutia chachu sana mambo ya Abijani na Lumpa.
Mm.
Abidjan na Lumpa.
Abijani na Lumpa.
Wakati ule hao Sunderland walikuwa wanaitwa Abijani
Abidjan
Eh.
kwa maana kala ya bendera, umeelewa? Njano na
Na kijani eh.
kijani.
sasa kwa alafu katika ile timu Ikwiriri hiyo ujamaa yenyewe wachezaji tulikuwa wengi, kusema akina marehemu Msati, wengi wengi tu.
Eh.
Haya, kina Salumu Halife ambaye mpaka sasa hivi bado yupo hai na wengine wengine, naona kina Kondo na Ujamaa.
Mm. Mm. Mm.
Kulikuwa na yule mtoto Daudi Salum, baadaye wakati anasoma pale kwa namtumia sana wenzetu Ujamaa.
Mm.
Kwa hiyo mechi hiyo naweza kusema mechi hiyo ilikuwa ngumu sana, nadhani hata haikuisha mechi yenyewe.
Sawa sawa.
Haikuisha.
Haikuisha. Refarii aliyekuwa anatembea na kisu.
Asante. Mimi naitwa Shabani Abdalla Mgilai.
Ndio.
Kwanza nilikuwa ni mchezaji kama walivyozungumza kwamba mchezaji, tulivyokwenda Yanga, tulienda Yanga kule tukakaa miezi miwili, tulivyorudi ukawa moto wa kuotea mbali.
Mkawa mastaa.
Tulichukua kombe ya kila ubingwa wa wilaya Rufiji mfululizo miaka 5. Mpaka tukaingia mkoa. Mkoa mpaka tukaingia fainali mkoa. Fainali mkoa tulicheza na Coast Star ya Bagamoyo. Bahati nzuri kipindi cha kwanza tulitoka droni, mpira ukalala mpaka siku ya pili tukaja kufungwa goli moja.
Mlitoka droni. Hiyo ndo draw.
Ushakutana na mechi ambayo imelala na siku ya pili.
Yaani imelala ni kipolo kinalala fu.
Wamemalizia siku ya pili.
Baada hapo nilikuwa nimecheza cheza, tukaona kwamba sasa muda umekwisha fikia, inabidi nijaribu kuacha mpira nikawa niwe mwamuzi.
Niwe mwamuzi.
Fati wilaya mojawapo akiwa Bwana Konge, yeye alikuwa kiongozi ambaye wa wilaya. Katika wale marefari, yeye ndo alikuwa kiongozi wa marefari ya Rufiji. Yeye mimi alinishawishi sana mimi niingie katika urefa. Na bahati nzuri ndiye aliyenipa kila kitu. Akanikabidhi mimi, bwana, mimi nikiwa refa sasa mimi nakuachia mwanangu mdogo wangu, endeleza. Kweli niliendeleza na Rufiji walitambua kwamba nani. Lakini tuje kwa lile swali la msingi kwamba kwa nini niwe natembea na kisu?
Beto. Ulikutana na nini?
Kwa nini uwanjani uwe na kisu?
Nimekutana na nini?
Kipi kizito hasa kilichokukumba?
Mimi kwa kweli hapo zamani bila kuwa mtemi huwezi kuchezesha mpira.
Ah.
Lazima uwe mtemi kwanza. Na ukikwambia kwamba kama wanakuja wataka kukupiga, kweli watakupiga. Lazima ujitetee.
Yeah.
Aha.
Mchezo wa kwanza ambaye nilikuwa umepata changamoto mimi, Ikulili Afrikani na Ujamaa.
Ulipata changamoto gani?
Changamoto baada ambapo mpira ule kuonekana kwamba sasa mimi naelekeza kwamba mpira uelekee Ikulili Afrikani na Ujamaa, wanasema lazima ni sasa hapo tulipokuwa sasa tulivyoingia.
Afrika.
Mm.
Mimi nasema Ikulili.
Mm.
Lakini lazima ni wananiambia kwamba uende Ujamaa kazi sasa.
Ujamaa.
Aha.
Hapo ndipo nilipopata changamoto mimi.
Changamoto ipi sasa? Hapo tunaitaka hiyo changamoto hiyo.
Mimi changamoto kwa kweli tulivamiwa na wachezaji pamoja na wapenzi.
Mm.
Unaona bwana, mimi nilikimbizwa. Nilivyokimbizwa nilianguka chini. Lakini kitendo cha kuanguka chini, hapa kuna Abdalla Isa wa Ujamaa. Huyo sasa anakuja kuja kunivamia, nikatoa kisu. Toa kisu sasa pale ndio nilipopata usalama ondoka. Sasa nikaona kwamba sasa mpira siwezi nikacheza chezesha hivi hivi.
Kumbe ukawa umeshapata hilo kwamba kumbe kisu.
Kisu ni mkombozi.
Na kisu amekukomboa katika mechi kadhaa.
Amenikomboa. Sana. Na mchezo mmoja ambaye tulimchezesha kutafuta kombe la kondoo wakati ambaye tuko Muhoro.
Mm.
Muhoro kulikuwa na timu moja inaitwa Wayamkari na Paraguay.
Mm.
Hiyo timu ilikuwa kama Simba na Yanga.
Waya mkali Paraguay.
Paraguay.
Waya mkali Paraguay.
Bahati nzuri hawa watakaye nisikiliza wanajua kwamba kweli siku ile kama walikuwepo wanasema ndio.
Mm.
Lakini mmoja wapo alikuwa Nandwa wa Muhoro.
Mm. Mm.
Nandwa alikuwa anacheza beki mbili ya Paraguay.
Mm.
Kwa hiyo pale nilipata changamoto kidogo, lakini bahati nzuri nilikuwa na ulinzi kidogo pale kwa sababu wakati ule Afande Nyoka alikuwepo.
Mm.
Tuseme kutafuta kila ubingwa wa wilaya Rufiji,
Mm.
hususan kama alivyozungumza kakaangu Bwana Konge kwamba hapa kulikuwa na timu moja ambaye zilizokuwa kali kama Simba na Yanga, Ikulili Afrikani na Ujamaa, kutafuta kila ubingwa wa wilaya Rufiji. Wakati huo sisi tulikwenda Yanga na tukarudi, na wao walikwenda Simba wakarudi. Sasa tukaanza Tafuta wenyewe kwa wenyewe hapa.
Mm.
Bahati nzuri mchezo wa kwanza tulichezea uwanja wao, tukatoka ngoma tuone, hatukufungana.
Mm.
Hiyo nakumbuka sana kwa sababu ilikuwa changamoto sana na tulipata changamoto.
Mm.
Baadaye tukaja kuchezea Ikulu ya Afrikani team, uwanja wa Ikulu ya Afrikani, tukatoka 1-1.
Mm.
Ukahamishwa ukaenda kuchezewa Utete. Wakati tulikuwa tumehamishwa kule, refari wetu mmoja, refari kipindi hicho alikuwa bwana Mapengo.
Mm. Mm.
Mapengo.
Mapengo Mlanzi wa Kilimani.
Wakilimani.
Yule ndo alikuwa refari, lakini alichezesha vizuri sana.
Mm.
Mwishoni kule tuliwafunga mabao 2-0. Baada ya kurudi sasa ndio tukapata changamoto sasa.
Mm. Mm.
Wale walitangulia wakaenda kutungoja Mkongo, baada ya kutoka kuvuka Mkongo kwenda mbele pale. Wakati wa kipindi njia ilikuwa inapita Kibiti. Basi ikawa tulivyofika pale, wao wakatungojea, wakasema hapa nyinyi mgaje mmetufunga sasa leo nyinyi hakuna kutoka mtu.
Mm.
Sasa njiani
Njiani hiyo.
Njiani hapo.
Mm.
Basi bahati nzuri mheshimiwa Bwana Mahmud Musa Mbonde akasema hamna mtu wote kushuka, mimi nashuka mimi.
Do.
Maana yake huyo alikuwa kidogo tafu.
Tafu.
Akafuatiwa na mzee Ligaigai. Akasema uweze ukashuka wewe bila kushuka na mimi. Sasa ukawa pale utiti. Ikakatwa mikwaju. Ikapigwa mikwaju pale barabara. Tukaamua kuondoka. Tulipoondoka sisi, bahati mbaya tulimsahau Bwana Mahmud Musa Mbonde.
Mkamsahau pale tena eneo la tukio.
Wakati Bwana
Oho.
Mahmud Musa Mbonde kwa jina lingine alikuwa anaitwa Mapisi.
Mapisi. Mkamsahau Mapisi tena huko.
Mapisi. Sasa
Kwa hiyo ikabaki pale.
lakini pale wakasema sasa wewe sasa ndo hautoki leo.
Sasa yani ilikuwaje mpaka mnamsahau yani?
Si kila mtu sasa tunakimbia kurupishani.
Kurupushani.
Yeye alikuwa katikati ya kundi
Alikuwa katikati ya sisi tunaondoka, basi pale tukamsahau. Vizuri sisi tulikuwa na gari moja ambaye alikuwa anaendesha Hasani Mwagala pia basi. Lakini na hiyo gari ya bwana ya ujamaa kuwa ambaye ya bwana Ngamwembe, alikuwa anaendesha Abdalla Isa. Basi yule pale akazungumza maneno ambaye akishujaa, anasema mimi hamna mtu wote kunipiga. Kinipiga mimi basi ujue kwamba Ikulili amkaliki. Basi yule bwana wakamchukua bila kupigwa bila nini. Ni changamoto ambaye naikumbuka mpaka
leo.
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 Asante.
Sana.
Juma Yusuf Mkumba uko Salam Club Nyamatanga, sasa hivi ulinzi upo, amesema hivyo. Ni swala la bisu. Haya bwana. Anasema nisome kama Ramadhani Mketo wa Muyuyu. Bwana, soka lazima lilikuwa na visanga vya aina yake. Anasema soka la zamani lilikuwa na visanga vya aina yake.
Yake. Mm.
Anasema kwa jina naitwa Mchina Mweusi, napatikana Chinga moja Kisu, Chinga moja Kisu, Salah kwenye nyanya na nyama Yanga na Simba wasiwe na wivu. Sijamuelewa hapo. Hapo sijamuelewa. Bana, jumbe ni nyingi sana. Labda kwa ufupi sana, kwa sekunde chache chache, cha mwisho cha kumaliza kabisa ili pia tuweze kuendelea na majukumu mengine.
Asante kwa kumalizia labda katika, kwa sababu kaka yangu hapa aliwahi kuisoma hii listi ya kwanza na mimi nilikuwa napenda niisome listi ambayo ya pili.
Mm.
Sasa
Namba 1 anakwenda Moshi Nongwa, namba 2 Lai mimi mwenyewe, namba 3 anakwenda Musa Uwesu, namba 4 anakwenda Salumu Mwingo, namba 5 anakwenda Kilanda, namba 6 King Pele Rajabu Siboko, namba 7 Abdulrahman bin Juma, huyo ndio Rwambo mwalimu. Namba 8 Mahmud Musa Mbonde Mapisi, namba 9 Yusuf Dudu, namba 10 Nongwa mkubwa mwalimu yule.
Mm.
11 Kasimu Ngwaya.
Sasa sawa sawa. Na hapo hapo sasa tumalize na swali moja la kizushi. Wewe mzee wangu, wewe ni mwananchi Young African.
Ndio. Sa damu damu.
Vipi kule South Africa mnatoka?
Unajua mpira kwa kuwa mimi nimeucheza na nimeuchezesha, mpira unadunda. Huwezi kutegemea 100 kwa 100 kwa mimi.
Lakini kwa namna unapotazama, kwa namna unapotazama kikosi chako.
Lakini kwa jinsi nilivyotizama kikosi changu hakina wasiwasi. Tunatoka.
Niko pale. Sawa. Na ndio, karibu sana mzee wangu. Na wewe ni Young African?
Kwa Ukisema Ikwiriri African sosi yake da Young Africa.
Young Africans.
Nimesema
Sasa.
Sababu shambua wachezaji walitoka kwenda Yanga.
mwananchi damdam. Nasikia bwana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kama alivyosema bwana mdogo hapa, mpira kuna matukio matatu: kufungwa, kushinda.
Da, ila kweli. Kweli haya maisha bana ni leo hii hapa mzee. Mzee mwenzako mdogo wangu. Ipo siku mdogo wangu na sisi tutakuwa wazee afu nakwambia mdogo wangu MK.
Kwa hiyo mimi nasema lolote linaweza katokea, lakini mtu hawezi kukataa kusema tu kwamba mimi nitafu, hapana. Naipa 99.9% na nusu Yanga.
Asilimia 99.9 na nusu.
Na nusu.
Ndio mzee wangu, najua nawe pia ni mwananchi wa Young Africans, ndio? Wewe soda Young Africa. Simba Sports Club.
Sasa huku kwenyewe nilikuwa napatikanaje?
Karibu karibu hapa. Ni mwana Msimbazi eh?
Yanga wao ndio wakina Mangala
Ah, I see. Ndio mzee wangu. Unatuambiaje mechi ya tarehe 5 hii?
Kwa mimi, pamoja na kwamba mpira unadunda, sio kudunda kwenyewe unadunda huko unakokwenda kucheza tu, hata hapo ulikuwa unadunda. Swala la kupigwa Mamelodi achukulie ni la kawaida.
Mpira kama mpira utadunda lakini.
Ikitokea swala la kudunda, hata hapo ulidunda. Unaona? Sasa nikisema mpira unadunda, kuna droni, kuna nini, hakuna tunapokwenda kwenye vita ukalitamka neno droni au neno kufungwa.
Sema hiyo drone ni nini?
Hiyo ni sare.
Mimi najua draw.
Ah, sawa.
bila.
Bana sema hiyo, sema ina tamko kilegendari, kilegend.
Lakini kuna kitu kimoja nilitamani tunamalizia hii.
Bana tumalize, muda umeenda kweli kweli.
Nilitamani mzee Konge yeye kipindi anakuwa mwamuzi, yeye hatujapata nani ya kio lolote ambalo lilimkumba kipindi yuko mwamuzi ambaye yeye analikumbuka mpaka leo hatujapata, na yeye alikuwa mwamuzi, yeye hatujapata.
Hivi hatujapata. Kwa ufupi sana tumalize na hilo mzee wangu.
Bali muda mchache, na ndio sababu na uamuzi wenyewe kuacha kumvulia kofia bwana mdogo huyu. Nilipata Kisarawe.
Ulipata?
Kisarawe tulikwenda kuchezesha mpira.
Sogea kidogo kwenye kipaza.
Tulikwenda kuchezesha mpira Kisarawe. Pale Kisarawe nadhani ilikuwa klabu bingwa hizi za nani za mkoa.
Za mkoa.
Basi kilichotokea pale tulikipata marefa.
Kipi hicho?
Tulikuja kuokolewa na wanajeshi.
Da.
Ilikuwa mwaka na 80 kitu cha namna hiyo katikati. Wakati huo tukiwa hapa nakumbuka tulikuwa naye pale marehemu, nadhani alikuwa afisa michezo mkoa kote, mtani wangu mdogo wangu alikuwa Libeneka. Libeneka, mwamuzi mwingine tulikuwa naye nadhani bwana Rashid Mkomwa kama yupo hai nadhani anaweza akanikumbuka. Na alafu mwamuzi mwingine alikuwa wa Mtwara huku na Majojo.
Bado yuko hai.
Sasa pale kati sikumbuki alikuwa mna Majojo au Mkomwa au nani. Lakini siku ile kweli tulipata dhama kubwa kweli. Mimi nikaona tena hii unaweza ukatoa mtu chini. Nikarudi naona tena hata nikawa na mauniform yangu haya, kapanda gari Kisarawe, nikaja nyumbani Mwananyamala kwa dada yangu pale, nikalala kwa kesho yake mimi nikarudi Litete kukaa, basi nikawa nafanya tena mashughuli zingine tu za kinani, ndio nikamshawishi huyu bwana, ndio nikampa mikoba yote huyu bwana. Lakini uamuzi una mambo yake.
Sasa. Sasa bana, mimi wazee wangu niwashukuru sana kwa muda wenu mzuri kabisa ambao tumekuwa nao wa kujua historia ya soka la Ikwiriri tunaweza kusema kwa ujumla. Asanteni sana.
Hususan Ikwiriri Afrikani.
Karibuni tena kwa wakati mwingine tutakapowahitaji.
Asante sana.
Asante sana. Naam msikilizaji, hivyo ndivyo ambavyo tunamalizana na wageni wetu hapa studio. Hii ni Sport Chamber RFM Radio 90.7 Raha Pwani. Asante sana wewe ambaye unaendelea kuitegea sikio. Kipindi ni Sport Chamber na punde tunarudi na habari zile ambazo zimepata kujili.